Yes, ebana, ikiwa ni siku ya kwanza kwa kikosi cha Simba kufanya mazoezi huko visiwani Zanzibar, afisa habari na mawasiliano Ahmed Ally amezungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kwanza ambao watacheza siku ya Jumatano, na ameeleza vitu vingi ambavyo vimefanyika siku ya kwanza baada ya kikosi kutua huko visiwani Zanzibar, lakini pia ameweza kueleza ile taarifa ambayo wanasimba wengi wanaisubiria juu ya mambo ya usajili. Tumsikie Ahmed akizungumza na kisha tuje kuangalia vitu vingine ambavyo vinajiri baada ya kikosi cha Simba kutua huko katika visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Huyu ni Ahmed Ally.
Na mazoezi ya mwisho yamefanyika hii leo, kila mtu yuko sawasawa kwa ajili ya kibarua chetu cha kwanza siku ya Jumatano.
Na kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji ambao wameripotiwa wanaungana na Simba huko kama kwa majaribio ili kuona kwamba huenda wakaongezeka kwenye skwadi ya Simba. Shiboub pamoja na mwenzake, hii iko namna gani?
Yes, Shiboub tuko naye na atayatumia mashindano haya ya Mapinduzi kama sehemu ya majaribio pamoja na Morocco Chek Tenene huyu kutoka Ivory Coast, naye pia atayatumia mashindano haya kama sehemu ya majaribio, na kama basi watamridhisha mwalimu, basi wawili hawa watasajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye ushiriki wa Simba kwenye michuano mingine ambayo iko usoni kwetu.
Yote kwa yote, Ahmed, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanawasubiri kwa hamu kubwa sana kuangalia mwaka huu mtafanya nini mara baada ya kukosa ubingwa wa michuano hiyo mwaka jana kwa kufungwa kwenye fainali na watani wenu wa jadi Young Africans?
Hilo la kufungwa kwenye fainali na watani wetu wa jadi ndicho ambacho kinatokera, kwa sababu kinawafanya wao waendelee kuishi kwa furaha hiyo. Kwa hiyo tunataka kuikomesha hiyo furaha. Kwa hiyo tuko hapa visiwani Zanzibar kwa lengo moja tu la kuchukua hili kombe. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba popote pale walipo, wawe na matumaini na timu yao. Tupo kwa ajili ya kuchukua kombe hili. Uwezo tunao, nguvu tunayo, hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutushinda. Lakini kwa upekee kabisa nikwambie Bwana Yusuf Mkule, kupitia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, Simba Sports tutakuwa na jezi mpya kabisa ambazo tutazitumia kwenye michuano hii, na jezi hizo pia tutazitumia kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho la Azarsports, na jezi zote zinapatikana kwenye maduka ya Fred Vunjabei. Unafahamu Simba ni timu kubwa, Simba sio kauka ni kubaya. Kwa hiyo kila mashindano tunakuwa na jezi bora na jezi nzuri. Kwa hiyo kwenye mechi yetu ya Jumatano tutakuwa na jezi zetu mpya kabisa.
Ahmed Ally huyo, afisa habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nafikiri umempata vizuri kwa vile ambavyo ameweza kuvielezea na vitu ambavyo ni vya msingi na vinaendelea kuumiza vichwa vya wanasimba, na yeye ameweza kuclarify na kuvielezea kwa namna ambayo yeye ameweza kuielezea. Ukitizama kuna maandalizi ya kikosi, kwa sababu kikubwa cha msingi kilichowapeleka Simba Zanzibar ni kuweza kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, na yeye akasisitiza kwamba kama Simba ni timu kubwa basi inabidi inyanyue hicho kikombe cha Mapinduzi, kwa sababu imepita misimu kadhaa Simba hawajaweza kukinyanyua kikombe hicho, na amekuwa akipoteza back to back finali za michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, kuanzia ile ya Mtibwa wakaja wakapoteza fainali nyingine, wakaja wakapoteza fainali na Yanga. Kwa hiyo imekuwa sio bahati kwa klabu ya soka ya Simba. Sasa inabidi kuiondoa hiyo fortune, kwa sababu ukiangalia misimu iliyopita walikuwa wanapeleka kikosi kile kilikuwa kinaonekana kikosi B ama kikosi cha wachezaji wale ambao hawapati nafasi, lakini msimu huu inaonekana wamepeleka mziki hasa, yani mziki rasmi, kikosi kile cha kwanza, ukiondoa baadhi ya nyota tu ambao bado hivi sasa hawajaripoti katika visiwa hivyo vya Zanzibar. Nyota kama Bernard Morrison ambaye yuko kule nchini Ghana kutokana na mambo binafsi ambayo alikuwa anayafanya huko nchini Ghana, lakini pia inaripotiwa Aishi Salum Manula bado hajaripoti katika visiwa hivyo vya Zanzibar na bado haijaelezwa sababu gani. Lakini ukiangalia kwenye kikosi, tangu kikosi kinaondoka Dar es Salaam mpaka kikosi kilipotoka kule Zanzibar, Haujamuona Aishi Salum Manula, na bado haijaelezwa kama ana udhuru ama kuna changamoto yoyote ambayo amekutana nayo. Nafikiri baadaye taarifa zitakuja, au labda pengine amepewa mapumziko, vyovyote inawezekana kuwa, lakini pointi ya msingi ni kwamba bado hajaonekana kwenye timu. So hizo ni taarifa tu ambazo ameziclarify, lakini amezungumzia issue ya usajili akielezea Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Tenene ambao wameonekana wakitrain na timu kwa pamoja, na ameeleza kwamba wako kwa majaribio kama jinsi ambavyo pia tuliripoti kwenye taarifa zetu ni kwamba Shiboub pamoja na Tenene wamekuja kufanya majaribio na mwalimu Pablo Franco Martin akiwa impressed, akivutiwa na uwezo wao, basi huenda wakapewa kandarasi, wakapewa mikataba kwa ajili ya kuitumikia Simba katika mashindano mengine ambayo yatakuwa ni rasmi sasa, ambayo ni ligi kuu, michuano ya kombe la Azarsports, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tunajua wako katika hatua ya makundi, na michuano hiyo hatua ya makundi itaanza Februari 13 na kisha itaweza kuendelea huko mbele. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo ameweza kuviaddress, na kitu kingine cha msingi bado kinazunguka kwenye vichwa vya wanasimba wengi ni ile picha ambayo ilikuwa posted na kupitia mitandao ya kijamii ya Simba, na bado watu wanatafuta jibu, yani yule ni mchezaji gani? Twende mbele turudi nyuma, hakuna ambaye anajaribu kupoa na kufikirisha akili yake, kwa sababu zimekuwa assumptions nyingi sana ambazo kila mmoja amejaribu kuzitoa. Kuna watu ambao kupitia mitandao yao ya kijamii, waandishi wa habari wakubwa wamedeclare kwamba huyu ni mchezaji fulani, huyu mwingine akasema huyu ni mchezaji fulani, huyu mwingine akasema ni mchezaji fulani, lakini mwisho wa siku kuna tofauti nyingi sana ambazo zipo kwenye matamko hayo ama posti hizo za hao ambao wamedeclare kwamba yule ni mchezaji fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasubiria Simba Sports Club wao wenyewe waweze kukata huo mzizi wa fitina na kutuambia kwamba yule ni mchezaji gani, alafu ndipo tutakuja sasa kuthibitisha fulani alisema ukweli, fulani alitudanganya. Lakini mwisho wa siku bado tunaweza kusema ni assumptions, ni mawazo ya watu. Yaani mtu akisema yule ni fulani, anajaribu kuelezea dalili zake kwamba yule ni mchezaji fulani, alafu anamaliza hivyo. Kwa hiyo hata ikija kuthibitika kwamba sio yule ambaye alisema, basi haina haja ya kumshambulia kwa sababu alikuwa tu anajaribu kutoa dalili na utabiri. Hii tunafanya kama utabiri hivi wa hali ya hewa. Hali ya hewa ukitabiri inaweza mvua ikanyesha, kumbe isinyeshe. Alafu unaweza ukatabiri haitanyesha, alafu ikapiga bonge la mvua. Kwa hiyo kuna watu wamesema yule ni Clatous Chama, na wengine wamethubutu kusema yule ni Mukoko Tonombe, na kuna baadhi watu wanasema huyu ni mchezaji anaitwa Nick Mwendwa. Kuna baadhi wengine wanasema wanaitwa Babatunde kutokea Wydad Athletic Club. Kwa hiyo watu wamekuwa na assumptions tofauti tofauti kati ya wachezaji hao wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Kikubwa tukate mzizi wa fitina kwa kusubiria Simba wenyewe wakitoa tamko kwamba yule ni mchezaji gani. Nipe comment yako, unazungumziaje kauli ya Ahmed Ally?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.